Wapendwa taifa la Mungu, tupo Dominika ya 22 na wazo kuu ambalo mimi nimelichagua lituongoze katika tafakari yetu ya leo baada ya kuyapitia masomo haya ya leo ni wito kwetu sisi kuomba tuishi imani thabiti, kwamba sisi kama Wakristo tuliitikia sauti yake Mungu siku ya ubatizo wetu, tuombe neema ya kuishi vema imani yetu tuliyoipokea ndani ya mioyo yetu. Ndugu zangu wapendwa, kwa majuma zaidi ya matano sasa katika masomo ya Injili yaliyopita tulikuwa tukipata mfululizo wa Injili ya Mwinjili Yohane, ambapo katika majuma haya karibu ni matano yote msisitizo ulikuwa juu ya chakula cha uzima. Bwana wetu Yesu Kristo anasema waziwazi kwamba yeye ndiye chakula cha uzima. Aulaye mwili wake na kunywa damu yake anao uzima wa milele. Ndugu zangu katika Kristo, Dominika ya leo tunarejea tena kwa mwinjili Marko, ambapo tumemsikia yeye na anaanza kwa kuzungumzia karibu mwendelezo ule ule wa habari za chakula cha uzima, habari ya chakula. Leo katika somo la Injili, Bwana wetu Yesu Kristo anapata shutuma kutoka kwa Mafarisayo na waandishi kwa sababu wafuasi wake Yesu wanakula chakula bila kunawa mikono, jambo ambalo wao Mafarisayo waandishi linawashangaza kwamba inawezekanaje wale chakula katika mikono najisi, kwa sababu ilikuwa ni utamaduni na mila zao hawa Wayahudi, hawawezi kula mpaka wanawe mikono mpaka kwenye viwiko kuonyesha usafi na kadhalika. Sasa hawa mitume inaonekana wanafakamia vyakula bila hata kunawa mikono. Wao wanamwendea kiongozi wao Bwana wetu Yesu Kristo kwamba inakuwaje wanafunzi wako hawafuati desturi na masharti, wanakula mikono pasipo kunawa. Ndipo Yesu anapowajibu watu hao kwamba Isaya alitabiri vyema juu yenu ninyi wanafiki, kwamba watu hawa wananiheshimu kwa midomo tu, lakini mioyo yao iko mbali na mimi. Kwa maneno mengine, Kristo anawaeleza waziwazi watu hawa kwamba wanajali mapokeo ya desturi za mila zao, wanajali maelekezo ya kiwanadamu na wanaacha yale ya kimungu, kwamba Mungu anataka roho zetu za ndani ndiyo za kuzifanyia kazi ziwe safi, kwamba yale ambayo tumeyapokea kwake Mungu tuyaishi na siyo ya kibinadamu. Wao wanafanyia kazi mambo ya nje na siyo ya ndani. Ndipo Yesu anapowafafanulia waziwazi kwamba hakuna kinachotoka nje na kumwingia mtu ndani kikamtia unajisi, isipokuwa kile kimtokacho mtu ndani ndicho kinachomtia unajisi, ndani ya moyo. Kwamba ndani ya moyo, Kristo anasema wazi, ndipo mnapotoka maovu, kijicho, ufisadi, uzinzi, tamaa mbaya, kiburi na kadhalika. Hayo yote yanatoka ndani ya moyo, na ndiyo hayo yanayomtia mtu unajisi. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, ni mwaliko kwetu sisi sote kwamba tuombe nasi tuishi katika mioyo safi, kama tulivyosikia kwenye somo la kwanza kutoka Kumbukumbu la Torati kwamba tumeipokea amri ya Mungu ndani ya mioyo yetu. Sio kwamba tumeisikia tu masikioni, lakini amri hiyo imeandikwa ndani ya mioyo yetu, ndani ya nafsi zetu.
Swali kwetu kwamba tunaishi amri ya Mungu, amri hiyo kuu ya upendo inayobeba amri na sheria zingine zote zinazunguka katika amri hiyo moja tu ya upendo, kumpenda Mungu na mwanadamu mwenzako aliyeumbwa kwa sura na mfano wake. Ndicho ambacho sisi kama wafuasi wake Kristo tunaalikwa kukiishi. Na kwa msingi huo huo ndiyo maana hata Dominika ya leo inafahamika kama Dominika ya Msamaria Mwema. Kwa nini Dominika ya Msamaria Mwema? Kutambua huruma kwa wenzetu, hasa wale walio wahitaji. Tunawaona hao ama tunawafumbia macho kana kwamba hatuwaoni? Ni wito kwetu ndugu zangu, sisi tulio Wakristo, kwamba tuishi imani yetu kwa matendo. Ndicho anachosisitiza Paulo mtume kwenye somo letu la pili, kwamba Ukristo wetu sisi usiwe wa maneno tu, wa kubatizwa tu na kuitwa jina zuri la Kikristo, bali Ukristo wetu daima uwe ni wa matendo, kuanzia ndani ya mioyo, lakini hata nje tuonekane kwamba sisi ni Wakristo, sisi ni Kristo mwingine. Ndugu zangu wapendwa, yote yanaanzia moyoni na tunatambulikana kutokana na mioyo yetu. Ukweli huo haupingiki, ndiyo maana si ajabu kuona mwingine ama wengine wakitubatiza majina kwamba yule fulani ana moyo mgumu, yule jamaa ana moyo mwema, kwamba tunatambulikana tabia zetu kutokana na mioyo. Hivyo swali kwetu daima liwe, je, moyo wangu mimi una hali gani? Una hali ya wema? Unazaa matunda ya wema ama kinyume chake? Ni wazi sisi tunaalikwa mioyo yetu iwe mioyo miema, moyo mwingine wa Kristo. Ndugu zangu wapendwa, Injili hii ya leo inatupatia mafundisho hayo matatu, kwamba ibada ya kweli kwa Mungu yapaswa kutoka ndani kabisa ya mioyo. Sio tu swala la kusema natamka tu Baba yetu uliye mbinguni, salamu Maria, nimesali. Hata je, moyo pia unaunganisha maneno hayo tunayotamka mdomoni? Ama ni swala tu la kutamka mdomoni kusika na sali? Ama swala kwamba nimetembea, nimekuja kanisani, nimekuja kusali. Je, akili na moyo vipo katika kusali kweli? Ama mawazo yako mahali pengine? Inawezekana tumefika kusali kwamba mwili uko hapa, lakini akili yote iko hapa. Mmoja anawaza tu biashara yangu itakuwaje leo, ama nitatoka saa ngapi niwahi shughuli zangu. Kwamba kusali kwetu kuwe kwa moyo, yaanzie ndani, sio ya nje tu. Pili, hatupaswi kuwahukumu wengine kwa kuwatazama kwa nje tu, kwamba Mungu ndiye anayejua moyo ama nafsi zetu sisi. Hawa Mafarisayo na waandishi wanaanza kuwahukumu wafuasi wake Yesu kwa kuwaona tu kwa sababu wanakula chakula kwa mikono wasionao. Lakini je, ndio hivyo kwamba wachafu mikono mpaka nafsi zao? Ni afadhali tukawa na mikono michafu lakini nafsi ziwe safi. Ndiyo msisitizo huo. Hivyo tusianze daima kuwahukumu wenzetu kwa mambo ya nje nje. Hapana, lazima tutafakari, tuzame ndani ya nafsi, na Mungu ndiye anayejua kila sirini kwa mmoja wetu. Tatu, tukizishika amri zake Mungu kiaminifu, yote yatokayo ndani mwetu yatakuwa mema. Kwamba kuishi katika hofu ya amri za Mungu na neno lake, yale ambayo tutakayoyatenda yatakuwa mema daima. Na kinyume chake pia ni sawa, kwamba kama mmoja hana hofu ya Mungu, hana hofu na amri za Mungu wala amri za kanisa wala neno la Mungu, hata kuishi kwake hakutajali chochote. Hatatenda maovu, hatawadhulumu wengine, hatajali wengine, kwa sababu hana hofu ya Mungu. Lakini kama tukiishi katika hofu ya Mungu, kwamba nikifanya vibaya Mungu siku moja atanihukumu na kumkosea mwenzangu sio vema, ndipo hapo tutakuwa tunaishi vema. Hivyo hekima ya kweli